Afrika Mashariki na Kati, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dodoma, mambo vipi Kigoma, mwisho wa reli, mambo vipi Njombe, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania, mambo vipi watu wangu wa nguvu. Sauti ya Dizo Click MC. Instagram Dizo Click, Facebook Dizo Click, Twitter pia ni Dizo Click. Huko tunakutana Chimbo kutazama yale ambayo wamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, ikiwa leo ni Desemba 13 mwaka 2021. Tunatazama zile habari za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, na mkononi nina gazeti la Championi, nina gazeti la Mwanaspoti, Habari Leo, Nipashe, kuna Uhuru pamoja na Mwananchi. Na tukianza na moja kwa moja gazeti la Championi Jumatatu, wao habari kubwa wanasema kwamba usajili wa kwanza Yanga huwa pam, bosi ampandia ndege, kila kitu freshi. Wakala asema huyo ni wakala Mgana asema huyu Feitoto ni hatari sana. Pablo akubali mziki wa Yanga. Pablo akubali muziki wa Yanga. Na unaambiwa kwamba Mayele afungukia ishu yake na Inonga. Mayele afungukia ishu yake na Inonga ni ndani ya gazeti la Championi Jumatatu. Nikiweka kando gazeti la Championi Jumatatu kwenye habari za kitaifa, nikija kwenye gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti habari kubwa wao wanasema kwamba Inonga afunguka mazito. Inonga afunguka mazito. Pia pana top 4 ya ligi kuu. Yanga nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 20, Simba nafasi ya pili ikiwa na pointi 18, Mbeya City nafasi ya tatu ikiwa na pointi 14, inafuatiwa na Polisi Tanzania nao pia ina pointi 14, nafasi ya 4. Unaambiwa Mastaa Simba wa oga minoti, takwimu kibao za dabi ndani. Habari nyingine inasema kwamba Nonga ajitoa ligi kuu. Habari nyingine inasema kwamba mafundi ya Pablo yawatisha Yanga Sport Club. Kocha wa Yanga Nabi amesema kilichofanywa na Pablo kwa Mkapa juzi. Alafu pana habari nyingine inasema kwamba Nabi asema tulieni tunabeba ndoo. Ashtukia jambo Msimbazi, mpango mpya wa Sukwa. Tuweka kando gazeti la Mwanaspoti kwenye habari za kimichezo, tunatazama gazeti la Habari Leo, leo Desemba, namna ambavyo wao wameweza kuja na habari za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Wanasema kwamba Pablo Nabi wakiri ubora. Pablo Nabi wakiri ubora. Majaliwa akunwa na kombe la UVCCM. Mtibwa yazindukia Manungu. Mtibwa yazindukia Manungu. Moja ya timu ambayo ilikuwa haijaweza kupata ushindi kwenye ligi kuu Tanzania bara, au wanasema imebukia Manungu. Imebuka namna gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe wao kwenye habari za kimichezo kitaifa, Nipashe wanasema kwamba haikuwa rahisi. Nabi aivulia kofia Simba. Pablo afunguka ufundi kutawala. Pablo afunguka. Kwa ujipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe uweze kujua ni zaidi haikuwa rahisi kwa namna gani. Na gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, Uhuru ukweli daima, kwenye habari za michezo, wao wanasema kwamba Pablo ainyoshea kidole Yanga. Pablo ainyoshea kidole Yanga. Majaliwa aipongeza UVCCM kuandaa michuano ya soka. Habari nyingine inasema kwamba Majaliwa aipongeza UVCCM kuandaa michuano ya soka. Bendi ya polisi ya mkosha Rais Samia. Bendi ya polisi ya mkosha Rais Samia. Pia pana habari picha hapa kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba wachezaji wa mpira wa miguu wa bunge la Tanzania wakishangilia goli walilofunga dhidi ya Uganda katika michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoendelea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha jana.
Tanzania ilishinda mabao 2-0. Picha nyingine, timu hiyo chini ya Spika Job Ndugai ikiwa katika matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo timu ya Tanzania iliweza kushinda mabao 2-0. Hongera kwa timu ya Tanzania. Tukiweka kando gazeti la Uhuru, tukachukua gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi leo Desemba 13, 2021 kwenye habari za michezo. Habari za michezo, wao wanasema kwamba utamu wa dabi ulikuwa hapa. Utamu wa dabi ulikuwa hapa. Hii ni ligi kuu bara. Kwa hiyo wameweza kuweka habari, picha hapa zipo pia. Pia wanasema 107 Simba na Yanga zimekutana mara 107. Hiyo ni rekodi. Hizo ni habari ambazo zilikuwa zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo ndani ya Chimbo. Hizi zilikuwa ni habari za kitaifa. Sasa tukienda kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kimataifa kwenye magazeti ya leo Desemba 13, unaambiwa kwamba Auba kuvuliwa unahodha Arsenal. Auba kuvuliwa unahodha Arsenal ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba nipe dili, yule kocha wa Ajax anataka kazi Manchester United. Yule kocha wa Ajax anataka kazi Manchester United ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Championi Jumatatu, Championi Jumatatu, habari ambayo imepewa kipaumbele katika habari za michezo kimataifa, wao wanasema kwamba Gerrard apokewa kwa shangwe Liverpool. Gerrard apokewa kwa shangwe Liverpool. Pana habari nyingine anasema kwamba kocha United awaponda mastaa wake. Kocha United awaponda mastaa wake. Hii ni ndani ya gazeti la Champion Jumatatu, ambapo pia wao Champion Jumatatu ambao nakala yake ni shilingi 800. Kuna habari ambayo inahusiana na masuala ya ratiba. Unajua zile ratiba za biriani iendelee. Brentford versus Manchester United itakuwa ni Jumanne saa 4:30 usiku. Manchester City versus Leeds United itakuwa Jumanne saa 4:30 usiku. Ratiba pamoja na matokeo pamoja na siku game ambazo zitachezwa kitaifa, kimataifa ni ndani ya Champion Jumatatu. Kwa hiyo jipatie nakala yako ya Champion Jumatatu uweze kupata kile kilicho bora zaidi. Na pia unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 16 kupata maelekezo kamili. Desemba 13, sauti ya Dizo Click, Instagram Dizo Click, Facebook Dizo Click, kitabu sura hicho Facebook ni Dizo Click na ulimwengu wa Twitter ni Dizo Click. Nakutakia kila la heri na nikuachie namba ile ya WhatsApp 0756028377 malizia na 1.